Wakasema shurahu alhadithi libarakati hadha alyawm lianna alyawma mubarak wa huwa alyawm alladhi turfa'u fihi al'amalu ila Allah. Pamoja na kwamba ni siku nzuri ya baraka, lakini pia ndiyo siku ambayo Mtume alituambia kwamba amal zinanyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Hadithi hii kaisimulia Ka'b ibn Malik, na tukisoma kisa cha Ghazwatu Tabuk tunaona kwamba hakuna budi kwa Ka'b ibn Malik, wala hakuna geni. Kwa nini anaikumbuka siku aliyosafiri Mtume kutoka Maka, kutoka Madina kwenda Tabuk? Kwa sababu ni mtu aliyepata mtihani mkubwa. Wa ala thalathati alladhina khulifu, yeye ni mmoja. Kisha Abdullah ibn Umar anasimulia vile vile katika ahadithi nyinginezo ambazo tunajifunza tunapokuwa katika safari. Kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, lau ya'lamu nnasu ma fi lwahdati ma a'lamu lama sara rakbun au rakibun fi llaili wahdahu. Hapa kuna kuja chukizo. Mtume anachukia mtu kusafiri usiku akiwa peke yake. Na zama hizo ambazo Mtume alikuwa akiongea safari zake tulikuwa tunazijua, safari za shida na tabu, majabalini, kiza, wanyama wakali na vitu vinginevyo usivyoviona wewe katika turuqi llail. Fakana an-nabiyyu yakrahu, alikuwa anachukia Bwana Mtume, akasema maneno lau ya'lamu nnasu, laitani watu wangekuwa wanajua, ma a'lamu, yale ninayoyajua mimi, minal wahda, katika upweke, yani mtu kwenda peke yake, hana rafiki, hana mwenzake. Ina maana kuna mambo mengi ambayo Mtume anayajua, na kama tungeyajua nasi mtu asingetembea usiku. Lama sara rakibun fi llaili wahda. Hadithi iko katika Sahihi al-Bukhari, lau ya'lamu nnasu ma fi lwahdati ma a'lamu lama sara rakibun fi llaili wahdahu, asingalitembea mtu usiku pweke. Kwa hiyo ukienda katika safari, katika adabu alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, usiwe peke yako, hususan zile safari za hatari. Mchukue mtu wa kwanza na wa pili, na ni sunna kuwa watu watatu at least. Tena hao watu watatu, Mtume anasema mmoja wenu mfanyeni awe kiongozi. Mnamchagua kwamba hii safari yetu tunakwenda, lakini kiongozi wetu ni wewe, wewe ndio amir. Wewe katika watu wawili wale ndio unayewaongoza, una amiri. Mnakaa pahala, ikitokea la kutokea mnashauriana, wa amruhum shura bainahum. Utakuta safari aina hii ambazo ndani yake amefuatwa Mtume zina baraka, kama ni za biashara, kama ni safari zozote zilizokuwa ndani yake kuna maslaha ya dini na dunia, utakuta watu wanakwenda kubarikiwa, wakirudi wanakuwa wazuri. Lakini safari ambazo Mtume hayumo, yani hashughuliki mtu na hadi ya Nabii, magomvi, hasara, kitu kilichokatikiwa, kutopata baraka, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam hajahusishwa katika mambo yale. Lakini pia kuna safari za usiku, na safari hizo zilikuwa zikipendwa zamani, bali kuna hadithi Bwana Mtume anasema alaikum bidulja au bidalja. Dulja ni usiku, kwenda usiku, sairi llail fa inna al-ardha tutwa billayl, kwa sababu ardhi huwa inakunjwa wakati wa usiku, yani kuna wepesi kutembea usiku, kuna wepesi kutembea usiku hususan katika kiangazi au wakati wa joto. Safari za wakati wa usiku ni nyepesi kwa sababu huchoki, unakwenda na kuna wepesi fulani unaoupata. Lakini sasa hivi ukitoka hapa kwa jua hili kwenda darajani, utadhani umetoka hapa umekwenda Nungwi.
kutokamana na uchovu na hali ya mazingira na hali ya hewa. Lakini usiku unaweza ukazunguka Unguja nzima, kwa sababu kuna wepesi ndani yake. Wal ardu tutwa bil-lail, kama alivyohadithia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia mtu anapoondoka kwenda safari, hadiyu ya Mtume inatuambia tufanye kama alivyokuwa akifanya Abdullah ibn Umar, mwana wa Umar ibn al-Khattab, ambaye ni miongoni mwa wanafunzi mahodari wa Bwana Mtume. Kana idha arada rajulun an yusafira qala lahu udnu minni hatta uwaddi'aka kama kana yaf'alu Rasulullah. Alikuwa akisikia mtu anataka kusafiri, alikuwa akimwambia sogea, sogea nikuage, kama alivyokuwa akifanya Mtume kwetu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akisikia mtu anaondoka alikuwa akimuaga. Sasa Abdullah ibn Umar anamwambia mtu udnu minni, njoo karibu, uwaddi'uka kama kana yuwaddi'una Rasulullah, nikuage kama alivyokuwa Mtume akituaga. Alafu mtu akisogea karibu anamwambia astaudi'u llaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik. Hivi ndivyo alivyokuwa akituaga Mtume. Astaudi'u llaha dinaka, namuomba Mwenyezi Mungu aihifadhi dini yako, wa amanataka, na ahifadhi amana zako. Wewe unaondoka, lakini kitu kikubwa ambacho tamlikuhu fi yadika wa fi qalbika huwa dinuk. Wewe unaondoka, lakini umeacha vitoto, umeacha mke, umeacha mali. Hivi vyote ulivyoviacha, namuomba Mwenyezi Mungu avitawalie yeye, uende urudi uvikute salama, wapate watoto wako hawajatovukwa, hawajaharibikiwa, hakuja hasirika katika mali yako, mkeo yuko salama. Ndo anamwambia astaudiu llaha dinaka wa amanataka wa khawatima amalik, na namuomba Allah atawalie mwisho wa amali yako. Yani dua kama hii utaipata wapi kama si kwa mpenzi aliyekuwekea mazuri katika moyo? Hivi ndivyo tunavyojua kwamba Mtume alikuwa akitupenda. Hakuna kheri isipokuwa ametufundisha mpaka katika daabu ya safari. Hizi safari hazizuki tu, hazisafiriwi tu, bali maisha yote. Kullu khatwatin khataha Rasulullah kanat fiha ibra, kuna mafunzo ndani yake. Hutaki kumjua Allah? Anawalaumu makafiri, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kwa nini hawakumjua mtume wao? Aya hii inatuambia kwamba lazima tuisome sira ya bwana mtume, lazima tutafute maisha ya mtume, lazima tumjue mtume sallallahu alayhi wasallam. Hufurahi wewe mtu anakuambia Allah akuhifadhie dini yako, usije ukenda ukabadili dini au ukapata mtihani katika dini. Allah akuhifadhie amali zako za mwisho mwisho. Kama utakufa basi iwe unaondoka katika hii dunia kwa kilma kizuri, khawatima amalik, lianna al-a'mal bil khawatim. Amali nzuri inatizamwa ile ya mwisho. Kisha na amana zako zote Allah akuhifadhie. Wewe una amana mifukoni, una amana kwenye mabegi, una amana ambayo unaifuata huko unakokwenda, bali una amana ulizoziacha huko. Zote hizi Allah azihifadhi. Na hiki ndicho alichokuwa kikifanya mtume hata kwa jeshi lake. Alikuwa akiliambia as'alu wasema astaudiukumullah dinakum wa amanatikum au wa amanatakum wa khawatima a'malikum, namuomba Allah akuhifadhini enyi wanajeshi wa Kiislamu, dini yenu aihifadhi na amana zenu zihifadhiwe, na khawatima mwisho mwisho wa amali zenu pia kuwe na hifdhi na riayatillah. Hajamaliza mtume kutufunza katika safari. Anatoka siku ya Alhamisi, kisha alikuwa akiwaaga watu kwa staili hiyo. Masahaba wanatusimulia sasa alivyokuwa tayari anapanda chombo. Anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha istaqarra ala ba'irihi, anapotulizana juu ya mgongo wa kipando chake, kabbara thalathan, alikuwa akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu. Na wewe leo ukitoka hapa Ijumaa, Ukiingia katika gari yako sema Allahu Akbar. Ukipanda Vespa yako au baskeli yako sema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar thalathan, mara tatu. Kisha sema hivi, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Alafu unasoma hiyo dua hiyo maarufu, kisha unasema Allahumma inni as'aluka fi safari hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma anta as-sahibu fi as-safari wal khalifatu fi al-ahli wal mal. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safari wa ka'abati al-manzari wa su'i al-munqalabi fi al-hali wal mal. Allahumma yassir alayya.